Habari zenu wanafamilia wa BIN K TV, najua nyote ni wazima wa afya kabisa, na hapa tuko na
Hapa mna na Mwamposa Agachu.
Mwamposa Agachu. Unasikia hilo jina? Eti Mwamposa Agachu. Ah! Kwa nini hilo jina?
Hili jina la Mwamposa lilikuja kipindi bado nipo msanii wa kuimba, afu Agachu lilikuwa bado niko msanii wa kudensi.
Ulipewa au ulijipanga?
Amna, nilipewa.
Ulipewa.
Yeah.
Ulikuwa una dance kwenye timu gani? Afrika.
The Great. The Great Wasafi.
The Great Wasafi, kama naijua hiyo. Kama naijua hiyo baba, inanikimbia kidogo. Ah, vizuri sana. Ah, naona umetoka mwanangu kinyamwezi mbaya ile.
Amna, kizazi tu niga.
Ndio vitu vyako hiyo ama?
Amna, tunajaribu jaribu tu.
Unajaribu jaribu tu.
Yeah.
Vipi, unapendeleaga kuvaa sana kinyamwezi ama unapendeleaga unavaaga tu ya kawaida?
Mi waga sipendelee kuvaa kinyamwezi, waga napendelea tu kuvaa kawaida tu.
Sasa kazi gani ambayo unaifanya hapa Marekani?
Hapa Marekani naingia kwenye company.
Unaingia kwenye kampani, ndio kazi ambayo unapiga.
Ndo kazi ambayo napiga.
Ah, vizuri sana, vizuri sana kijana wangu anasema napiga kazi kwenye kampani.
Yeah.
Pigeni kazi nyie. Unaona Marekani ni kazi tu. Hapa ni mwendo wa kazi. Ah, vipi unachezaga mpira?
Mi nachezaga mpira ya, ila hapa bado sijaanza, ndo nataanza, ila ni mchezaji mzuri tu wa mpira, ila bado sijaanza.
Vizuri sana. Vipi mademu vipi? Mademu vipi? Tupe siri. Watazamaji wa BIN K wanapenda kusikia hata kasiri vipi, yani kuhusiana na mademu demu hivi nini vipi? Tuna mtoto?
Ndio nina mtoto, ila mtoto wangu yupo Afrika na mke wangu, japokuwa amezalia kwao, ila hapa Marekani toka nifike hapa sijajihusisha na sijashughulika sana kwenye mambo ya mademu, yani vitu kama na hivyo.
Oh, vizuri sana. Una mpango wa kumleta mke wako ama vipi? Aweza naye anasubiri safari ya kuja huko?
Amna, mke wangu anasubiri, bado hajasubiri hata kitu chochote kile, ila ndo nataanza kumfuatilia ili na yeye nikute huku.
Ili naye akukuta huko.
Yeah.
Vizuri sana kabisa. Ndio sawa, ukishazaa na mtu na umemwacha Afrika, fanya process za kumleta huku, kwa sababu unajua Afrika maisha kule unajua sio easy, eh? Watu wanahangaika kule unaona, lakini ukimleta huku utakuwa umetisha sana, utakuwa umembless hata yeye kabisa, na Mungu anakubless ile mbaya, unaona.
Yeah.
Ah, vipi kuhusiana na shule?
Kuhusiana na shule nimekuja na diploma kutoka Afrika. Nilikuwa nilimaliza kwenye section ya technique sociale Afrika, ila hapa sijasoma, sijapata nafasi ya kusoma sababu nilikuja miaka ishaenda.
Ulikuja miaka ishaenda.
Yeah.
Ya, pole sana kwa hilo, lakini tuko vizuri. Afadhali ni mradi tu, afadhali unajua Marekani ni kazi tu, unaona, hata usomi utapiga kazi, unaona, lakini vizuri the way gisi uko unapiga kazi ndio maisha yani.
Yeah, ni kazi tu, jua kazi. Ya ndo maisha yani. Yani hapa hakuna kazi, yani hata usome niko naona, yani hapa kusoma sio kwa lazima sana, ila kujua Kiingereza ndo cha lazima.
Vipi familia yote iko hapa?
Ya familia yote iko hapa hivi. Ya familia yote iko hapa. Ya sote tuko hapa tu tunakomaa.
Vizuri sana kabisa. Vipi simu gani ambayo unapendaga kutumia?
Mimi Afrika
Ya aina gani yani? Aina ya simu ambayo unapendaga kutumia?
ya aina ya simu ambayo mimi napenda kutumia, mimi waga napenda kutumia iPhone sana kushinda Samsung. Ya iPhone ndo waga napenda sana, iPhone ndo simu ambazo zina brandi kwa sasa hivi. Yani ukishakuwa unatumia iPhone utakuwa na kabrandi kidogoni, alafu tena ina uwezo kidogoni wa kushindia Samsung, ndio maana mimi waga napenda kutumikisha iPhone.
Vizuri sana. Unamchiti mtu wako ama vipi?
So kumchiti sababu hapa sijaingia kwenye mahusiano na ni hayo mambo ya kimapenzi zaidi. Ya bado ningali na focus na hela. Unajua bado ningali natoka Afrika bro. Inabidi tupambane.
Ushakuwa na mwaka hapa za na miezi ama vipi?
Yani kwenye mwaka kuna kosa miezi miwili tu nifikishe mwaka.
Ah, vizuri sana kabisa, vizuri.
Sawa, bado ningali ni ile hamu ya hela sana. Unajua tena Afrika ndo hivyo tena.
Bless, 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 bless kabisa. Jina tena?
Mimi naitwa Mwamposa Agachu. Mwamposa Agachu.
Anaitwa Mwamposa Agachu The Blue.
Ya.
Kwa sababu jamaa anapiga na yani anapiga mwanzo juu, yani chini juu blue tu yani.
Hamna, mimi waga mshabiki wa The Blue tena. Ya, tukienda kwa mambo ya soka huku, ya, na waga mshabiki wa The Blue sana, ndio maana waga najaribu jaribu kuvaa hata vitu vya blue sana sana. Sasa waga mshabiki wa Chelsea.
Unakuwa shabiki wa Chelsea.
Ya.
Shauri gani ambayo unakuwa unampenda kwenye timu ya Chelsea?
Yani Chelsea anawapenda wote, yani siwezi kuwa na ubaguzi, sawa wote wana perform gisi mimi napendaga.
Yani kuanzia kocha nini, yani wote yani waga nawapenda sana yani.
Wote unawapenda, lakini kuna kwaga ule ambao mtu anakwaga anakutana anapendelea sana.
Hamna, siwezi nikabagua hivyo yani. Yani wote tu wapo ready, wote nawapendaga.
Nitajie majina watano.
Bro, mbona unanipa changamoto hiyo bro?
Nitajie moja watano. Hata nitajie watatu.
Watatu tunajua tena wale wachezaji wa majina zao waishaendaenda, kwa ndo waga nilikuwa nafuatilia sana, lakini kwa sasa hivi sijajiingiza kwenye soka sana bro. Waga nashabikia tu, lakini yale mambo ya kufuatilia hadi kujua, lakini nilikuwa nawajua zamani, lakini hivi tena ya kipindi cha Drogba ambapo wako huko ndo nilikuwa mshabiki sana wa soka.
Lakini kwa sasa ufuatilii tena.
Ya sifuatilii nafuatilia kitu nafuatilia sana sana kama gisi nilivyokuwa najihusisha hapo zamani.
Chelsea na vikombe vingapi?
Chelsea tuna vikombe viwili.
Naulizia vya Champions League.
Tuna kikombe kimoja cha Champions League.
Kweli kabisa, kama anaongea kweli, watazamaji wa BNK TV mtatoa comment yenu hapo chini. Unaona? Vipi mchezaji gani ambaye ashaga kuwa na Ballon d'Or in Chelsea?
Drogba. Drogba ashawahi kuwa na Ballon d'Or.
Ashaga kuwa na Ballon d'Or ngapi?
Ana Ballon d'Or moja.
Ana Ballon d'Or moja. Vizuri sana, ila mimi sijui mwanangu, nampiga tu maswali, lakini kama atakuwa amezingua nyewe watazamaji wa BNK TV, drop comment yako hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Nashukuru sana kwa time yako brother.
Yeah, hakuna shida, usizazi sana.
And Mungu azidi kukubariki. And nilikuwa na
Mwamposa Gachu.
Mwamposa Gaju. Okay. Tumetisha bana. Peace. Nyuma kamera niko na Jean Didier Crass Astrom.